Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa mara 28, mabingwa wa msimu uliopita, uliweza kushuhudia wakiweza kumaliza unbeaten pasipo kuweza kupoteza mchezo hata mmoja. Kumbuka kikosi kilikuwa kikiweza kuwa bora zaidi, kikijumuisha na wachezaji wote ambao waliweza kuchangia mchango wao kwenye kuweza kufanikisha hilo chini ya kocha mkuu, unazungumzia bwana Nasreddine Nabi ambaye ameleta mabadiliko makubwa kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, anaendelea bado kuweza kukinoa. Sasa taarifa nyingine huenda ikawa ni pigo kwa wana Young African ni kuhusiana na kocha wao, nazungumzia bwana Nasreddine Nabi. Unafahamu Nabi amekuwa na ubora mzuri kweli kweli, umeweza kuwashangaza watu hatoka alipoweza kuondolewa kule Zamalek baada ya kuweza kuwa na msimu sio mzuri, akaweza kutua ndani ya kikosi cha Young African na kuweza kuwaomba viongozi wampatie miezi 6 tu kuweza kuitengeneza timu. Hatimaye aliweza kuitengeneza timu, timu ikawa na umoja, timu ikawa na muunganiko, nidhamu ikaweza kuwepo ya kutosha. Sasa moja kati ya ofa ambazo zimekuja ni ofa ambayo inamtaka kocha huyo kuelekea zake huko, unazungumzia nchini Morocco kwa mara nyingine tena. Unaambiwa klabu kubwa kabisa yenye rekodi za kutosha barani Afrika, bingwa mtetezi ama bingwa mteule wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, unazungumzia Raja Casablanca ambaye alikuwa akichezea Simon Happygod Msuva, wameweza kuja Tanzania na kumtaka kocha wa Young Africa, unazungumzia bwana Nasreddine Nabi kwenda kufundisha timu hiyo kubwa kabisa na kongwe kule nchini Misri. Sasa unaambiwa kuna taarifa wameweza kuweka dau nono kiasi kweli, zaidi ya shilingi milioni 98 kama sehemu ya mshahara wake ambao atakuwa akiweza kulipwa ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Raja Casablanca. Unaambiwa huu mshahara ni zaidi ya mara tatu ambao wanapatiwa ndani ya kikosi cha Young African. Sasa Yanga wenyewe taarifa yao wanasema kwamba Yanga wapo tayari kumwachia kocha wao Mohamed Nasreddine Nabi kujiunga na Raja Casablanca na nafasi yake itazibwa na Pitso Mosimane. Kama Raja Casablanca wataleta maombi rasmi ya kumhitaji kocha Nabi, kocha wetu mkuu Profesa na Mohamed Nabi bado tuna malengo naye kwa sasa, lakini sisi kama Nabi ataamua kuondoka Yanga hatutaweza kumzuia, na ndio maana hadi sasa tupo naye kambini na bado yupo anaendelea kukisuka kikosi chake Avic Town. Ila kwa sasa kocha ambaye anaweza kuvivaa viatu vya kocha Nabi ni mmoja pekee ambaye ni Pitso Mosimane pekee. Kumbuka Pitso Mosimane ni moja kati ya makocha hodari na makocha nguli kweli kweli ambao wameweza kuifundisha timu ya Al Ahly ambao wameweza kuachana naye hivi karibuni, na aliweza kuomba mwenyewe kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo Yanga wanadhani mbadala wa kocha Nabi ni Pitso Mosimane. Kumbuka mkwanja ambao alikuwa akiweza kuvuta Pitso Mosimane ndani ya kikosi cha unazungumzia Al Ahly ilikuwa ni mkwanja mrefu kiasi kwamba sidhani kama Yanga wataweza kufanikiwa kuweza kulipa kiasi hicho, kwa sababu ni mkataba ambao Wakienda kuufunga huenda ukawa ni mkataba mkubwa zaidi, kwa sababu kocha huyu anatakwa na vilabu vingi sana duniani. Umeweza kushuhudia hata falme za Kiarabu kule Saudia wamekuwa wakiweza kuhitaji kuweza kupata saini yake aweze kufundisha vilabu vya kule. Kumbuka wale wenzetu wana visima vya mafuta kweli kweli, kwa hiyo akiamua kuweza kuweka mkwanja washindwe kuweza kumng'oa mtu yoyote. Kwa hiyo tunasubiri kuweza kusikia kauli ya kocha Nasreddine Nabi itakuwa ni ipi. Je, atafungasha vilago kuelekea Raja Casablanca ama ataendelea kutimiza ndoto zake za kuweza kuwaaminisha